Boss Lady pombe zimekolea akamvuta dereva wake mpaka chumbani. Kwanza kabisa wakaanzia mlangoni. Yaani hakuna kusubiri, ni kugeuzana tu, mchizi akaanza na shingo. Boss Lady naye akaona usinitanie wewe, akamtupia kitandani. Mikandamizo ikaanza pale mpaka asubuhi. Mama mkwe ile kuamka asubuhi anamkuta Boss Lady Jessica amelala kifuani kwa mwanaume. Mama huyu alipata mshangao wa furaha sana kwa sababu binti yake alikuwa mbali sana na wanaume kwa muda mrefu. Huku mchizi alikuwa akimwamsha Boss Lady ile kuamka hivi anashangaa mama yake kwa mlangoni. Basi goma linatutupa siku chache kabla jamaa alikuwa anafurahia kupata kazi ya udriver taxi, angali ana degree kichwani. Alikuwa anafurahia na mpenzi wake Shade na mfanyakazi wa mgahawa wa chakula. Basi huyo mfanyakazi akaona naye asiwe nyuma sana, akaenda kumkumbatia Chinedu. Shade na Kabilu wakabaki wanashangaa jinsi ambavyo Nola amemkumbatia Chinedu. Walitizamana pale na kusema tumfanyie nini huyu alipomkumbatia mpenzi wake. Kisha Nola akatoa ile hai ya woga kisha akasema samahani. Wakati huo Shade alikuwa akimwangalia Nola bila kumaliza. Kabilu alifika pale akaanza kuchongelea, kisha Shade akamsukuma mpaka kwenye sahani la chakula la Nola. Mwamba alicheza vitasa ile mbaya kesi ikawa imemgeukia yeye. Hii hapa nilikapobomba sana movie inayoenda kwa jina la Embers of Love. Kama utakuwa unacheki hapa ngoma na hujasubscribe, subscribe kwanza kisha endelea kufurahia goma kutoka E7Pass. Kama utakuwa na issue nami ya collaboration, business, matangazo na mambo mengine kama hayo, ni cheki kupitia WhatsApp namba ya 0686243392. Basi tusonge mbele na story hapa inayohusu penzi la Chinedu na Shade. Basi kesho yake mchizi akaingia ofisini kwa Boss Lady Jessica akiwa amevalia mavazi ya kazi. Jamaa akasalimia pale za asubuhi, Boss Lady akajibu nzuri, unaweza ukajitambulisha. Ninaitwa Chinedu Ondimba, ni dereva wako mpya. Boss Lady akamwambia nadhani HR ameshakwambia mshahara wako ni kiasi gani na majukumu yako ya kazi. Ndiyo bosi, basi umeshaanza kazi, nisubiri mpaka atakapomaliza kazi kisha nitakwambia. Mchizi akasema poa. Basi kufikia mishale fulani jamaa akamempeleka Boss Jessica mpaka nyumbani, kisha akamuuliza kama atahitaji chochote maana anahitaji kuondoka, lakini Boss Jessica akamwambia kwamba tuonane kesho. Ile mchizi aliporudi nyumbani akawa anamhadisia mpenzi wake Shade. Yaani ni binti mdogo tu na nimesikia ni CEO wa kampuni. Shade akauliza nini maana ya CEO? Mwamba akasema CEO ni kama mmiliki wa kampuni kama wewe tu. Shade ni mamalishe hapa mtaani, anamiliki mgahawa wake, ndio maana jamaa akamwambia ni kama wewe tu. Basi wakaendelea pale kumjadili Boss Lady Jessica, wakati huo jamaa alikuwa anamwaga sifa zake kama zote. Sasa kuna mwamba leo alikuwa ofisini kwa Boss Jessica, wakati huo Jessica alikuwa akimwambia kwamba kila kitu kitaenda kama jinsi tulivyokubaliana. Mwamba akamwambia kiukweli wewe ni binti mzuri sana, nisamee kwa sababu nimeshindwa kuficha ukweli. Boss Lady akamwambia asante, afu mwamba akasema karibu msichana wangu. Boss Lady akauliza msichana wako? Jamaa akasema ndiyo, kwa sababu nina mpango wa kukufanya wewe wangu. Boss Lady alibaki akishangaa pale na kutabasamu kwa jinsi jamaa alivyo sharp. Unajua kusema kweli mimi nimekukubali sana, lakini pia nisamee kwa kuingiza ya masuala katika biashara. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe na ninahitaji wewe wangu. Ila tukirudi kwa yaliyokuwa mezani, unaweza ukachukua muda wako kusoma na kisha ukaamua nini cha kufanya. Boss Lady alimtazama mwamba kwa jicho fulani hivi na kumwambia asante. Jamaa akasema karibu my lady. Boss ni kama kamuelewa mwamba hivi. Huku mchizi baada ya kutoka kazini alipita mgahawani kwa mpenzi wake Shade. Wakaanza kucheza cheza pale kama kawaida yao, huku mchizi akamwambia kwamba nilipokuwa narudi kuna zawadi nimekuletea. Ninafahamu watu mnaouza chakula mara nyingi huwa hampendi kula chakula mlichopika, hivyo nikawa nimeamua kuchukua mkate na mimi utaupenda. Shade alifurahi sana kwa hii zawadi. Nola akasema kwamba nyie watu mnapendana sana, naombeni mniruhusu nije niwakisi hata kidogo tu. Ile Nola amenyanyuka kwenda kuwakisi, Kabila alikuja fasta akamshika mkono akamvuta pembeni asije karibu mambo. Sasa tunarudi ofisini kwa Boss Lady Jessica. Baada ya kuingia ofisini akakutana na maua pale mezani. Aliyachukua huku akionyesha sura ya kutabasamu akisema kwamba mwanaume si ndo huyu. Alimwahidi mama yake kwamba atatafuta mwanaume wa kuishi naye. Yote ilikuwa ni baada ya mama yake kumwambia kwamba inatakiwa ujichanganye na wanaume, sio muda wote unakuwa busy na kazi, umri unaenda. Basi usiku ulipofika akampigia Mwamba. Alikuwa anamshukuru kuhusu yale maua. Kifupi ni kwamba Boss Lady amempenda sana Mwamba, imebaki kumpa utamu tu. Wala sio mbali, kesho yake mchizi akamtoa Boss Lady lunch, yani huko fast ile mbaya. Boss Lady akaanza kula, akamwambia kula basi na wewe. Jamaa akasema napenda kukuona unavyokula. Ila hata hivyo nisema kweli nimefurahi sana kwa wewe kupenda kuja maeneo kama haya hapa. Boss Lady akasema kwamba ukweli nimependa sana, hata hivyo mara nyingi huwa nakuja hapa. Jamaa akasema kwamba nashukuru sana, lakini hata hivyo umewezaje kuwa CEO wa kampuni kubwa kama hii? Boss Lady alishtuka kwanza, kisha akaomba kupiga fundo moja la maji. Kisha akaanza kumwambia kampuni yangu imekuwa kubwa kwa sababu ya baba yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Alianzisha hii kampuni angali mimi nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekuwa nikipita mule ambamo yeye alikuwa akipita. Jamaa akamwambia pole sana kwa kifo cha baba yako. Boss Lady akasema kwamba asante, imesha kwa muda, hata hivyo aliyopita amepita. Sasa kesho yake mchizi Chinedu alipita paka kwa boss kumchukua kumpeleka ofisini, akawa anaita bosi bosi. Boss Lady akatokea. Jamaa akamwambia samahani sana, nimekuja kuuliza kama leo utaenda kazini. Boss Lady akamwambia kwa leo pumzika, sitaenda kazini.
Katikati ya mazungumzo anatokea Mwamba akamkumbatia Boss Lady pale na kuuliza huyu nani? Boss Lady akasema kwamba huyu ni driver wangu. Wakasalimiana pale, kisha jamaa akaona sio sehemu ya kukaa hii, akaamua kusepa zake. Akawaacha pale huku Mwamba akiendelea kujilia vilivyofichwa kwenye nguo. Kesho yake Boss Lady alimpigia mama yake na kumwambia kwamba nimepata mchumba. Mama akamuuliza umempata lini huyo mtu? Boss Lady alicheka kisha na kumwambia kwamba ni wiki 2 zilizopita alikuja ofisini kikazi. Sasa wiki moja ilipita, Mwamba akaenda ofisini kwa Boss Lady akamwambia kwamba unakumbuka lile dili ambayo tuliongea? Boss Lady akasema ndio. Guess what? Kampuni yangu imepata contract. Wow, hongera sana, hiyo ni habari njema. Mwamba akasema asante sana. Ila Mwamba akaguna kisha akasema lakini Boss Lady ikabidi kunyenyuka kisha kumfuata pale alipokaa. Akamuuliza tatizo nini mpenzi wangu? Mwamba akamwambia tatizo, kampuni yangu haina pesa ya kuweza kukamilisha mradi. Boss Lady akamwambia kwa hiyo, jamaa akamwambia kama tutaingia ubia mimi na wewe tunaweza kugawana faida sawa, ila kama mimi na wewe tukiwa tumewekeza. Boss Lady akamwambia kwamba ni kiasi gani kinachohitajika? Ni milioni 300 tu, ni pesa ndefu ile mbaya, ila itakuwa ni pesa ndogo kama mimi na wewe tukiwekeza. Boss Lady akamwambia kwamba usiwe na wasiwasi juu ya hilo, nitaenda kuongea na timu yangu na mimi kila kitu kitakaa sawa, ila naomba kwanza nipate dakika chache nikaongee na mhasibu nijue kiasi kilichopo kisha nitakurejea. Ile Jessica ametoka, Mwamba akajitengeneza kisha akapokea simu yake na kusema kwamba bado nipo kwenye ofisi yake. Nimemfanya amini kwamba hii ni international deal. Nimemdanganya kuwa atapata faida kubwa sana kutoka kwenye uwekezaji. Yaani natamani ungeniona, wewe unadhani ningepata wapi kiasi kikubwa cha pesa namna hii? Lakini pia kumbuka kunipigia simu nikiwa kwenye haya mazingira ni hatari sana. Wakati Mwamba anaongea, driver alikuwa anasikia kila kitu. Wakiwa kwenye gari kurudi nyumbani, jamaa alimuuliza vipi, nimeshaongea kuhusiana na lile deal? Boss Lady akasema ndiyo, lakini ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Sawa, ni kiasi kikubwa cha pesa, ndio maana nimehitaji msaada wako. Lakini kama kutoka kuna mashaka ya aina yoyote ni bora ukaacha. Lakini Boss Lady akasema kwamba hebu tufanye. Una uhakika juu ya hilo? Ya, na uhakika, njoo kesho asubuhi kisha tutasaini mkataba. Mwamba akamwambia asante sana, naamini hautajutia hii nafasi. Wakapeana mikono pale kisha Mwamba akamtia busu la mkononi. Sasa walipofika nyumbani, Boss Lady alikuwa amechoka sana. Jamaa akamwambia usiku mwema. Usiku mwema na wewe pia. Ile jamaa anataka kutoka, nafsi ilimsuta. Akamgeukia akamwambia kwamba bosi, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Basi tunatupwa mpaka kesho yake asubuhi ofisini kwa Boss Lady. Jamaa alikuwa akimwambia kwamba inatakiwa saini hapa, hapa na hapa. Mwamba akavuta pumzi fupi kisha akatabasamu, anaangalia juu ili mrembo asije akashtukia ile dili. Wakati huo Boss Lady alikuwa akiendelea kusaini, kamaliza ile anampatia Mwamba, akachukua akaanza kuchana karatasi moja baada ya nyingine. Mbona unachana unaharibu, kumbuka. Mwamba alichanganyikiwa ile mbaya na kumuuliza kwa nini unafanya hivyo? Mrembo haelewi, anaendelea kuchana tu kisha kumtupia makaratasi. Boss Lady akamwambia unafikiri unaweza ukaniibia? Sijui unazungumzia nini. Wakati huo Boss Lady akanyenyuka na kumfuata pale alipo akamwambia kwamba wewe unataka kuniibia mimi. Mwamba akanyenyuka akamwambia sijui tunazungumzia nini. Nimefanya utafiti nimegundua kwamba ile kampuni wewe sio hata mmiliki. Ile ni kampuni yangu najua. Unahitaji kuchukua pesa kisha kupeperuka kama karatasi. Unajua nakupenda, naomba utoke nje. Ile Mwamba anatoka, Boss Lady alimuita na kumwambia hey, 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 njoo chukua uchafu wako huu. Kumbe Mwamba alikuja na begi kabisa la kuchukulia pesa. Ona sasa, kakosa pesa pia kakosa utamu. Ile wakiwa njiani kurudi nyumbani, Boss Lady alikuwa na mawazo sana, ni kwa nini ujamaa alikuwa anahitaji kunitapeli pesa. Driver aligundua bosi wake ana mawazo, alipaki gari na kumwambia madam, pata muda kwanza kuprocess vitu. Boss Lady alitoka nje ya gari kwa ajili ya kupata hewa ya asili huku akijisemea, nilikuwa naenda kutoa mamilioni ya pesa bila kujua. Kweli baba yangu angeniona mimi ni mpumbavu sana. Kwa nini nimekosa umakini namna hii? Driver akamwambia kwamba naamini hata babako kule aliko anajivunia wewe kwa namna unapopambana. Haya, baada ya stori nyingi walirejea nyumbani. Ile madam kukaa, jamaa akamwambia kwamba unapendeza sana kama ukitabasamu. Jitahidi kutunza tabasamu lako. Madam akamwambia asante sana, basi mimi taondoka. Na kushukuru kwa siku ya leo. Jamaa akamwambia sawa, lakini jitahidi kutunza tabasamu. Boss Lady naye akampatia kicheko fulani hivi. Wakati wa usiku Mwamba akiwa amelala na mpenzi wake Shade, aliutoa mkono wake kisha kugeukia upande wa pili na kuanza kufikiria mazungumzo yake na Boss Lady. Bosi akauliza, niambie wewe ni nani? Mimi naitwa Chinedu Ndimba. Ah jamani, nafahamu wewe ni Chinedu. Nahitaji kujua sifa zako kiundani zaidi. Wewe ni nani? Aha, kuhusu hilo mimi sina utambulisho mrefu, ila ni mtoto wa kipekee na wazazi wangu walishatangulia mbele za haki. Pole sana kwa hilo, asante. Kisha jamaa akaendelea kusema, baba yangu alifariki mimi angali nikiwa mdogo, na mama yangu alipatiwa kufariki kabla mimi sijaingia chuo. Wow. Ukweli inasikitisha sana. Boss Lady akamuuliza, kwa hiyo umesoma mpaka chuo kikuu? Ndiyo, nimesoma na nimesomea masuala ya fedha na nimehitimu daraja la kwanza. Boss Lady akahisi kama masiala. Jamaa akasema ndiyo, na umekubali kufanya kazi ya driver taxi? Akasema ukweli, nimehaswa sana kutafuta kazi, ni miaka 4 sasa niko mtaani bila mafanikio yoyote yale. Kutokana na hali ya maisha imenibidi nifanye kazi yoyote ile itakayokuja mbele yangu ili mradi tu nisiache nyuma na maisha.
Story ilikuwa ndefu sana hadi binti akaanza kupiga miayo, akasema kwamba unajua toka asubuhi sijaweka kitu kinywani. Jamaa akasema basi twende nikupeleke ukapate chochote kitu. Mchizi akatabasamu, inamaanisha tayari kashamuelewa boss lady. Upande wa pili kumbe boss lady mwenyewe hakulala. Ameanza kumuelewa driver wake. Kesho yake jioni wakati wanatoka ofisini, boss lady alimuuliza jamani, chakula gani unapendelea kula? Mwamba akasema mimi napenda sana wali marage. Kwa nini unapenda wali marage? Kwa sababu nikila wali marage naweza nikashinda siku nzima bila kula chakula. Jamaa akamuuliza vipi kuhusu wewe? Boss lady akasema mimi napenda sana matunda. Wow, kumbe ndio maana sura yako inakuwa soft eh. Basi wakaendelea pale na story matani kama yote. Boss lady akamwambia jamaa kwamba unaweza ukapaki gari ili tukatembea kidogo. Jamaa akasema okay, ngoja niangalie pa kupaki. Basi walitembea sana hadi kiza kikawa kimeingia. Wakati wanarudi kukaribia gari lao, boss lady akawa amejikwaa kinamna fulani hivi. Ni zile mitego tu mwanamke anakuwa anahitaji mwili wake ushikwe na mwanaume. Jamaa alitumia nafasi vizuri, alimshika binti kimahaba kisha taratibu akamsaidia kufungua viatu vyake ambavyo pengine vimemsababishia yeye kujikwaa. Upande wa pili, Nola alikuwa akimwambia Shade kuwa makini na mpenzi wako, inakuwaje kila siku anarudi usiku au umegombana? Lakini Shade akasema we mpuuzi, wala sisi hatujagombana. Kwanza kabisa Chinedu wangu sasa yupo kazini, yuko busy kila siku, inabidi amsubirie bosi wake amalize kazi kisha ampeleke nyumbani, na baada ya hapo ndo aanze kurudi nyumbani. Yuko busy sana Chinedu wangu. Lakini Nola ni kama hajalizika, akasema kwamba hebu fikiria, wameenda asubuhi kazini na anamrudisha usiku, na sasa hivi Chinedu ameanza kuchelewa kurudi nyumbani. Ni aina gani ya kazi hiyo? Shade akamwambia kwamba hiyo sio biashara yako wala hata ikuhusu, mind your business. Kwani wewe tatizo lako ni nini hasa? Nola anapenda sana masiala, akamwambia angalia kwa ukaribu, naona kama samaki anazama ndani taratibu. We ni mpuzi kweli, samaki wa aina hiyo yuko wapi? Yuko wapi samaki? Basi ni masiala ya hapa na pale. Ila hakuna kitu ambacho Nola alikuwa anakihisi. Sasa kumbe kile Nola alichokuwa anakihisi upande wa pili ndicho kinaelekea kutokea. Watu wamezimuana pombe ile mbaya hadi binti anashindwa kunyenyuka. Jamaa akamwambia tulia kwanza mrembo, unapotaka kunyenyuka vuta pumzi kwanza, umekunywa ile mbaya. Yaani inafikia tu hadi wenyewe wanachekana, afu kisha mrembo akaanza kumwangalia macho fulani hivi. Boss lady pombe imekolea, akamvuta mshikaji kisha akaanza kumpa pale pale kwenye kochi. Afu mrembo akamcheki jicho fulani hivi la kumwambia njia iko wazi, wewe tu pita. Mwamba naye hakuwa mzembe, akaona bora ifanyie kazi mali, wakavutana mpaka chumbani. Yaani pombe imewakolea ile kisawasa, ni mwendo wa kugeuzana tu pale mlangoni. Jamaa akaona ngoja anze na shingo, binti naye akaona usinitanie wewe, kamrushia kitandani pale machinjioni. Basi mikandamizo iliendelea mpaka asubuhi. Mama mkwe anakuja kufungua mlango, anamkuta binti yake amelala kifuani kwa jamaa. Jamaa akamwamsha pale Jessica na kumuonesha mlangoni, angalie mama yake yuko pale. Ikabidi sasa utambulisho ufanyike, ila mama huyu alionekana kumpenda sana Chinedu kwa sababu ni muda mrefu sana binti yake alikuwa mbali na wanaume, mara nyingi alikuwa yuko busy na kazi. Baada ya hapo Chinedu akarudi kwa Shade. Shade alimwambia kwamba unanidanganya kwa sababu mimi ni local girl sijasoma. Maana jamaa akamdanganya kwamba alipata ajali njiani wakati anarudi nyumbani, hivyo amepewa ruhusa leo asubuhi. Sasa ili kumthibitishia Shade asiwe na mashaka, akamwambia kwamba kwa sababu uniamini basi twende nikupeleke kwenye kituo ambacho mimi nimelala. Kwa jinsi jamaa alivyokuwa serious, Shade akaona labda kweli anachokiongea. Badala yake akaanza kumuonea huruma na kumuuliza nini kiliendelea. Sasa mwamba akapewa nafasi, akaanza kutunga uongo wa maana. Yaani kama nisingekuwa na ngozi nzuri basi ungeona michubuko mingi sana kwenye uso wangu. Yaani shukuru Mungu wale polisi ofisa, la sivyo ningekuwa nimeshauliwa. Maskini ya Mungu, Shade anamuonea huruma mtu ambaye ametoka kwenye mikandamizo. Basi kwa huruma zaidi akamkaribisha ndani. Mapenzi kati ya driver na boss lady akazidi kuwa kede wa kede. Hatimaye jamaa officially ameajiriwa katika kampuni ya boss lady kwa sababu tu ya elimu alionayo. Boss lady anamwambia kwamba kuanzia sasa hautakuwa driver bali utakuwa mfanyakazi katika hii hapa kampuni. Sasa kuna hii siku jamaa alikuwa kwa boss lady akimwambia kwamba sura yako ni nzuri kama kipepeo. Mrembo akauliza na vipi nikiwa mtupu? Mchizi akasema napenda pia. Basi mrembo alicheka na kusema una maneno wewe. Basi jamaa akamwaga pale mdada kwamba ni muda umeenda sasa, inabidi awahi nyumbani kwa sababu kesho anatakiwa kuwahi mapema kazini. Lakini mdada alikuwa akimzuia kwamba najua uliniambia kwamba unaishi Uswahilini na kule ni mbali, hivyo unaonaje kama ukienda kuchukua vitu vyako afu ukaja ukaishi na mimi hapa nyumbani? Niishi na wewe hapa? Yeah. Kwani kuna tatizo? Hii ni nyumba yangu. Hapana, unajua siwezi kuja kuishi na wewe. Mrembo akamuuliza kwa nini? Ah, ninahisi tu haitakuwa sawa. Kwani kuna tatizo mume wangu kuja kuishi na mimi? Basi mchizi alijingatangata pale, mwisho wa siku akatoa jibu la kwamba ndiyo nitahama. Mrembo alifurahi ile kinoma noma. Sasa siku iliyofuata mwamba alienda faster akimwahi Shade akakunja nguo ili Shade atakapokuja asimkute. Mwamba amezamilia anataka kumtoroka Shade ile amemaliza tu mambo yake, anasikia mlango unafunguliwa, Shade ameingia. Basi Shade alimchangamkia sana, oh mume wangu umekuja, karibu mume wangu, umedondosha nini? Mbona unakuja nyumbani bila hata kunipa taarifa mpenzi wangu? Kwa nini? Uko sawa lakini? Ile kwa mbwembwe akamuuliza hivi uko poa? Mchizi anamwangalia tofu. Shade akamuuliza vipi mpenzi, utakuwa umekula? Sasa Shade ule ukimya ulimshtua, ndipo kuangalia pembeni na kuona mabegi akauliza, vipi tena mabegi wapi tena?
Au mwenye nyumba amekwambia utoe vitu nje? Shade akacheka lakini mchizi kauchuna tu. Kisha Shade akamwambia kwamba leo kwa kweli biashara ilikuwa ni ngumu sana, hatujauza kabisa. Akalala pale akamwambia mpenzi wangu, nakuomba unifanyie massage ya mguu. Lakini jamaa akamwambia Shade, mimi ninaondoka. Shade akamuuliza unaondoka kwenda wapi? Jamaa akasema hapa hapanivutii tena, hivyo ninaondoka. Shade akanyanyuka na kumwangalia. Mbona kama sijakuelewa, unaenda wapi? Mchizi akasema nataka tuachane. Shade akamwangalia kisha akacheka sana. Alicheka sana Shade kwa akipiga makofi akamwambia mpenzi wangu naomba unisugue miguu. Huo utani wako nadhani hautafanya kazi. Jamaa akasema Shade, stani, niko serious. Mimi sina hisia tena na wewe, tuvunje haya mahusiano. Shade alishtuka sana na kunyenyuka kisha akamwangalia. Akamwambia Chinedu, nimefanya nini? Mchizi akamwambia Shade hujafanya lolote. Shade akamshika mkono mchizi akamwambia ina maana hutaki kuniambia chochote? Mdada wa watu hadi akapiga magoti akamwambia Chinedu, nakuomba kama kuna kitu chochote nimekukosea naomba unisamee na usiwe na hasira. Jamaa akamwambia wewe hujanikosea lolote, ila bosi wangu namuotaka moyo wangu kwa sasa ndio kila kitu kwangu. Shade akamwambia Chinedu unadanganya. Shade alijitahidi sana kujitetea lakini mwisho wa siku akaachwa kinamna hiyo. Basi mchizi wa moja kwa zote mpaka kwa bosi wake, lakini alikuwa hana furaha. Boss lady alifurahi sana baada ya kumuona na kumuita baby. Sasa huku upande wa pili Shade kachanganyikiwa, hata kazini haendi tena, mapenzi yanamtesa mdada wa watu. Nola alikuwa pale akimwambia kwa nini unalala hivyo bosi wangu, rudi kazini, wateja wanakuulizia. Shade alikuwa tu akisema moyo wangu unaniuma sana. Huku mchizi akiwa na boss lady amelala anamuwaza tu Shade, anahisi kama vile amemkosea mdada wa watu. Kesho yake asubuhi akamwambia boss lady Jessica kwamba tunaweza kuongea. Yeah, tunaweza kuongea. Mchizi akawaza maana hajui pa kuanzia kumwambia ukweli boss lady. Baada ya mama yangu kufariki sikuwa na mtu mwingine wa kuniangalia zaidi ya Shade. Shade alihakikisha mimi namaliza chuo. Alimuibia pesa mama yake akanipatia mimi nikalipia ada na nilikuwa naye wakati wote huo. Boss lady akamwambia samahani, sijui utakuwa unaongelea nini. Jamaa akamwambia Shade sio rafiki kama nilivyokuambia, tulikuwa tukiishi wote hata wakati nakutana na wewe. Na moja mipango yetu tulikuwa tumepanga kuja kuoana. Boss lady akasema nini? Mchizi akasema ndio. Kisha boss lady akaendelea pale kuandika. Mchizi akasema nenda kupaki vitu vyangu na kuondoka, nisamee sana. Wakati anaondoka boss lady akamwambia subiri. Mchizi akageuka na kumwangalia mrembo, akamwita Chinedu na kufunga laptop kisha kuweka mezani. Akanyenyuka na kumuuliza kwa hiyo umeshamaliza kila kitu? Kwa hiyo ulikuja kwenye maisha yangu kama movie ya Cinderella? Yaani umekuja kama kupasua puto kwa nyuma. Una maana gani? Hebu jiangalie, alafu niambie na kuuliza. Au wewe ni bingwa wa kuigiza? Unaingia ndani unatoka, unaingia ndani unatoka. Mchizi akamwambia anahitaji kurudi kwa Shade. Boss lady akamwambia na vipi kuhusu mimi? Itakuwaje? Jamaa akamwambia hajanikosea kitu. Kwa hiyo mimi nimekukosea. Inakuuliza mimi ndio nimekukosea sana au vipi? Tafadhali nakuomba uelewe, alikuwa na mimi wakati sina chochote, wakati nalala chini nilikuwa naye. Bosi akamwambia na mimi nimekukuta chini hauna chochote. Mchizi akasema najuta. Jessica akasema kwa hiyo mimi hujutii. Mchizi akasema Jessica tafadhali elewa. Lakini mrembo akamwambia tafadhali usinifanyie hivyo, usiuvunje moyo wangu. Kamsogelea pale karibu akimwambia nisamee kama kuna kosa nimekufanyia, tafadhali naomba unisamee. Jamaa alikuwa serious, aliondoka. Boss Lady Jessica hakuamini hicho anachokiona. Alijisikia kama ni mwanamke mwenye mkosi kwa wanaume. Basi jamaa alibeba begi lake kurudi kwa Shade. Alipofika alisimama kwa mbali maana najua atapokelewaje. Ila Shade na Kabilu walimuona wakatoka nje kuhakikisha ni yeye au mzimu. Shade akavua nguo ya kazi na kumkabidhi Kabilu na kumfuata mchizi. Chinedu akamwambia Shade, nimeacha limasi hapa na kufuata Silver. Ukweli maisha yangu bila wewe ni machungu sana. Nimegundua ni wewe pekee ndo unaweza kuyafanya maisha yangu yakawa matamu Shade. Nahitaji msamaha wako. Shade akawa anaondoka, mchizi akamshika mkono Shade akamweka kofi akamwambia kwamba usithubutu kunishika tena. Chinedu, huyu mwanamke sio wazi yako. Shade hajasoma, hana elimu. Unawezaje kupiga magoti na kumwomba msamaha mwanamke kama mimi? Mchizi akamkumbatia Shade akamuuliza wapi nitaenda mimi, wapi nitaenda? Shade alikuwa analia tu. Mwamba akawa analia na Shade naye analia, ni vilio tu. Basi mchizi akamwambia Shade, wapi mimi niende, wapi niende, wapi nitaenda? Huyu ni Chinedu wako, ni mimi hapa. Ni wapi unataka niende? Na nani utampenda mwingine kama sio mimi? Shade kufikiria sana akawa amemsamehe mchizi, na hapo ndipo ngoma yetu inapoishia. Natumaini umejifunza jambo katika haya maisha. Usisahau kuniachia comment na kusubscribe. Tulikuwa wote nami storyteller wako Eli. Nikutakia wakati mwema mtu wangu. Bye.